Fikiria, unajua Yanga ndio timu pekee ambayo inatumia gharama nyingi sana kuendesha klabu. Tajiri mwenyewe ameanza kuchoka. Fikiria unasajili wachezaji,
Wanalipa vizuri, wana kambi nzuri, wana viwanja vya mazoezi vizuri, si ndio maana gharama zinakuwa kubwa mzee.
Gharama zinakuwa kubwa, umesajili, unawalipa mishahara ya wachezaji, kambi, wakati huo ununue marefali wa kusaidia kila mechi.
Yanga hiyo kweli?
Sasa unafikiri Yanga si timu ya marefali au hujui? Wewe si unaona inavyobebwa kaka, Bushadi si upo au nikuhesabie?
Sawa, muhesabie mtazamaji.
Ya kwanza Yanga amebebwa dhidi ya Ken Gold. Goli alilofunga alikuwa na mchongo, goli la offside, refa akaweka katikati. Ila goli la Ken Gold la halali, refa akakataa. Wakapata alama tatu. Wamekuja kubebwa dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Goli la offside la Bareke, pasi kutoka kwa Idi Aucho, refa akaweka katikati. Ile sio goli. Wamekuja kubebwa na Simba kupitia Ramadhani Kayoko, rafiki yao mwanachama wao mwenzie.
Ana kadi yule kweli?
Kayoko Yanga yule. Kayoko Yanga kabisa yule.
Lakini sasa akiwa kwenye mazingira yake ya kazi, si unajua anamvua wana Yanga.
Kazi gani anafanya? Wewe Kayoko anafanya kazi gani hizo? Ile ni kazi kweli?
Si mwamuzi? Si mwamuzi?
Ile sio kazi kaka. Kazi gani?
Mwamuzi yule.
Yule anatakiwa avae jezi ya Yanga acheze mpira.
Au akae kwenye jukwaa.
Au akae kwenye jukwaa la Yanga ashangilie Yanga. Kwa Yanga haiwezi kufanikiwa bila makando kando.
Ikiwa unacheza na Tabora.
Kocha nani amechoka tajiri, na ndio maana hivi una habari saizi tayari Gamondi ameshanyolewa upara.
Nimeona umeposti za ndani zile za Cuba.
Kachoka tajiri. Wewe fikiria kocha analipa hela nzuri, wachezaji, wakati huo tena kocha umsaidie kununua mechi. Tajiri gani wa design hiyo? Nafanya biashara gani?
Kwa hiyo kocha pale Yanga amenyolewa.
Kanyolewa sikiraza, kuna kocha pale kaka. Kocha bila mpango nje.
Anaitwa Master Gamondi bana.
Umasta gani? Nani kampa umasta?
Sasa Simba mara 4.
Katufunga micho Yanga. Nakwambia sasa, narudia tena ili unanielewa, maana huwa nikisemaga watu wanielewe. Yanga haiwezi kumfunga Simba bila mipango ya nje ya uwanja.
Kwa Simba nyie hamuijui
Na kuongezea tena ili Yanga haiwezi kushinda mechi na wewe yote ile bila mipango ya nje ya uwanja na waamuzi.
yoyote.
Mechi yote Yanga haiwezi kushinda saizi bila mipango ya nje ya uwanja. Kwa tajiri amechoka.
Ile ngoja, ile ya 5 bila mliofungwa 5 bila.
Mipango mipango ya refari pamoja na wachezaji wa upande huu.
Mipango vipi? Kwa upande wenu.
Si kuna wasaiti kibao tumewafukuza.
Akina nani sasa?
Tumewafukuza kina Inonga kwa tujumu kibao, tumewafukuza wameondoka zao. Watu kibao. Hata Chama mwenyewe shatujuma la kibao Simba pale. Kama ulikuwa hujui.
Chama.
Chama huyo unamwona wewe, mtu hatari sana yule. Sisi kuondoka tumefurahi.
Sasa kumbe Yanga wako na virusi sasa.
Sasa vile virusi si walikuwa vitumia wao wakati wako huku, maduka yale, maduka ya kienyeji, maduka ya mtumba. Tumefukuza yote mwaka huu. Viongozi wamesema sisi tumechoka kukaa na maduka kama haya. Fukuza wachezaji karibia watano tukafukuza. Walituhujumu.
Nasikia kwenye kikao cha kuamua Chama aondoke au abaki ilikuwa ni mtiti kweli kweli.
Ilikuwa mtiti kwa sababu kuna viongozi walikuwa wanaamini Chama labda atajirekebisha tabia yake na atakuwa mchezaji ambaye ni mzuri na ataisaidia timu. Lakini kuna viongozi wengine walikuwa wanajua kabisa Chama kwa hapa alipofikia sio tena faida kwa Simba, ni hasara. Kama anaweza akaihujumu timu nje ya uwanja, tunamwamini vipi msimu unaokuja? Ndio maana wengine wakapiga kura aondoke, na kwetu aondoke. Tumefurahi, we are happy saizi.
Kwa hapi. Sasa hebu niambie, Gamondi kama umeweza kufahamu kwamba anaondoka, kipi ambacho kinafuata sasa kuhusu mwalimu pale Young Africa?
Kuna kocha yuko anatokea nchini Algeria ambaye ametua leo Dar es Salaam alfajiri ya leo, ambaye wanakuja kufanya naye mazungumzo muda wote kuanzia hivi sasa. Taarifa rasmi ya Gamondi kufukuzwa kazi na Yanga Africa wataitoa kupitia peji zao za Instagram na peji zao za klabu, lakini pia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa haiwezi kuisha, atatangaza kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye ni Mwalgeria kiasilia na CV yake atakuletea muda si mrefu.
Wamewaletea kiboko nyingine. So unajua Nabi zama zake.
Kiboko gani? Sisi tuko vizuri ndugu yangu. Sasa tuna timu nzuri, timu ambayo imejengwa kwa midhania ya ushindani, timu ambayo imejengwa kwa midhania ya soka la vijana, modern football. Unaona tunatembea vizuri mpaka dakika hii kwenye mechi 10 ndio timu pekee ambayo inaongoza ushindi wa mabao mengi. Tumefunga magoli 21, tupo on top. Tunaongoza goal difference 18. Goli ambazo tumeruhusu ni bao 3, bao 2 dhidi ya Coastal Union ya Tanga na bao 1 dhidi ya Yanga, ile goli la mchongo la Ramadhani Kayoko.
Lakini si wapa alama 3 hata kama la mchongo Yanga.
Sisi ndio Ramadhani Kayoko ni sehemu ya Yanga. Unaona, tuwezi kuwa si hatujamsahau Ramadhani Kayoko kaka, ametuumiza watu wengi. Yaani kutokumsema yule Ramadhani Kayoko mpaka dunia ishuke ibadilike.
Hadi mwisho wa kiyama tutamsema tu Ramadhani Kayoko.
Lakini mimi naamini angekuwa amefanya makosa, ile kamati ya masaa 72 ingeweza kutoa maamuzi. Nadhani alikuwa yuko sawa.
Haipo sawa na tuna hiyo kamati ya masaa 72, sio kamati tu, TFF, bodi ya ligi na kamati yenyewe inawezekana wananufaika na Ramadhani Kayoko, kwa sababu kama mtu kafanya kanyonga hadharani kabisa, afu serikali amchukulia hatua, utasemaje?
Hajafanya makosa anayostahili.
Sasa maana yake ndio hiyo. Kama Yanga wamepigwa faini ya urozi ya uchawi milioni 12 ya kupita mlango usiokuwa sahihi nyuma ya geti ya uwanja wa Taifa milioni 10, ya kutokuingia vyumba vya kubadilisha nguo milioni 2. Ndio timu pekee ambayo imeongoza mwaka huu, ndio timu pekee duniani Yanga Afrika imepigwa faini nyingi ya kuhusiana na masuala ya uchawi wa hadharani. Yanga Afrika duniani ndio imeweka rekodi.
Kwani kupita geti ambalo sio sawa ni imani za kishirikina?
Sasa ni hujui kaka. Hujui. Kutoka kuingia dressing room pia hujui.
Sasa hizo si ndo mbinu za nje ya uwanja mnazozisemaga nyie wenye ligi yenu za kuto kuingia kwenye vyumba?
Mbinu gani? Mbinu gani sasa hizo? Mbinu za mwalimu ni kufundisha mifumo, timu ikafanya vizuri uwanjani. Ni kukwambia usipite geti la uani. Hiyo sio mbinu, ni ushirikina. Ndio maana bodi ya ligi hao wamewapiga faini Yanga milioni 12.
Si wanakuwa lakini wamestukia michongo kwamba labda pale tumewekewa vitu.
Ndio huo uchawi tunazungumzia wewe.
Kwamba wao wamestukia nyie mlioweka vitu.
Wao ndio wameandaa mazingira hayo kwamba
Ndio maana Simba kila mkiruka
yani wao wameandaa mazingira hayo kwamba nyinyi mnaocheza nao ndio mpitie huo uchawi ambao wao wameutengeneza. Kwani juzi ukiona video pale zimetrendi,
zile za Chamazi
makomando wa Yanga wamekwenda kuroga pale hadharani, wanamwaga dawa hadharani na CCTV kama zikawanasa. Na mimi Dr.
na bado hawakushinda.
Mohamed Hamisi nikakupostia pale Instagram pamoja na video, na bado hawakushinda, na bado dua yao ilishindwa na ikaregea kwa uwezo wa Mungu.
Kwa kumbe vile vitu havisaidii kushinda.
Vinasaidiaga wakati mwingine, lakini kutana na imani yako ni kali. Unajua Azam mashehe wengi.
Ueleweki mwana.
Mashehe wengi. Uchawi michezoni hauruhusiwi, lakini wa Yanga wanaroga hadharani. Yaani siku hizi uchawi wanafanya hadharani. Yaani mtu wa Yanga unapasua kupasua nazi pale Kariakoo Msimbazi pale katikati, ile kitu kidogo tunapasua na maisha. Anapasua vizuri tu.
Mtajua wenyewe.
Mtajua wenyewe ndio watu wa Yanga.